إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صدق الله العلي العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسول النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وسيدنا ورازقنا وباعثنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا ولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا الله إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. صدق الله العظيم. Tuko Mwenyezi Mungu awaeleza na kuwafunua yale yaliyomo kwenye akida ya Kiyahudi na akida ya Kinasara, ili mupate kuwajua kwa nini hawa hawako kwenye ndia ya sawa, hawana imani kamil, japokuwa waitwa Ahlul Kitabi. Ile Ahlul Kitabi imekuja kupotolewa nyingi sana, na hapa atupa general ile picture ambayo iko wazi, mbali yaliyoko ndani ya vitabu ni nyingi sana. Kitu katika imani kuangalia tauhidi ya mtu. Tauhidi ya mtu ndiyo ile itikadi yake ya ndani. Sasa hawa Mwenyezi Mungu katika aya tulizopita ni kwamba Mayahudi wakalat alyahudu Uzairun ibnullah, wamshamfanya Uzair ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, simply because Uzair alikuwa akijua sana Taurati, akafanywa mtoto wa Mungu. Na ndani yao, ndani ya Madina, kuna watu walikuwa hawakukataa walipoambiwa nyinyi mwasema Uzairu ni ibnullah, ndio akida yao. Na Masihi pia vile vile wakasema ni ibnullah. Kwa hivyo Ikiwa wao hawakukiri, ikiwa hawa walioko sasa mpaka sasa hawajakiri, wamekiri, wamekubali kwamba kuna kitu chaitwa Trinity, 3 in 1 and 1 in 3. Mmoja aliingia kwenye Uislamu, akaulizwa kwa nini wewe umeingia kwenye Uislamu? Anambia mimi nimeinukia kwenye Ukristo, lakini vitu vingi sivielewi. Nimekwenda skuli nimefundishwa 1 plus 1 plus 1 is equal to 3. Huku nimeambiwa Mungu Mwana, Mungu Baba, kisha ni mmoja. 1 plus 1 plus 1 is equal to 1. Vipi? Mkaona haya mambo ya kibafte hayana ukweli mambo yenyewe. Sasa Mwenyezi Mungu hapa atuambia ittakhadhu ahbarahum, ili ahbar au hibr ni lakab kwa Mayahudi, na yeye huwa ni ndio mjuzi wao, aitwa priest, mtu ambaye kwamba awatolea kila huja na yapanga maneno. Na ruhban inda nasara, wale maruhban kwenye manasara ni watu ambao kwamba hawana kazi ya mtana wala kazi ya usiku, yao kufanya ibada tu. So falhibru alimu lyahud warahib ni abidu nasara. Yule alimu nasara pia huitwa kisisi, kisisina, makasisi. Waswahili huita makasisi. Kwenye Uislamu hakuna vitu kama hivi. Hakuna kwamba wewe utakuwa huna kazi, wewe kazi yako ni kuabudu peke yake. Kila mtu lazima afanye kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliubusu mkono ambao umeshika jembe, akasema, akamwambia yule mtu, akamwambia Rasulullah, huu ni mkono Mungu aupenda kwa sababu unaenda kutafuta halali, si mkono wa kungojea sadaka msikiti, kanisani. Wewe ndio ukafanye kazi kisha upeleke sadaka njema umpe kasisi. Kwenye Uislamu hakuna hayo. Yule mnyonge ndio hupewa, hapewi yule ambaye kwamba yeye yuko kiblani. Apewaye ni yule ambaye kwamba ni hahe hohe kusaidiwa.
Na kufanya ibada, kila kitu kwenye Uislamu ni ibada. Kazi ni ibada, na kila nyongeza ukiifanya wewe ni bora, lakini usifanye mpaka ukapita mipaka. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun, wale muttaqina wako kwenye pepo, pepo ambazo kwamba yapita mito. Akhidhina ma atahum rabbuhum, huwa wakitoa yale aliowapa Mola wao. Muttaqina ni kumwangalia mtu aweza toa au njiwe. Akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinun, wao walikuwa ni wema kwa kabla hapo, si kwamba ngojea katika kutoa tu. Wabil ashari hum yastaghfirun, usiku huinuka wakafanya ibada. Wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, na kwenye mali yao kutoa zaka lisail wal mahrum, na yule ambaye kwamba ameharimiwa kutoa na sadaka. Walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum. Sasa wewe utoe, una haki maalum, utaitoa vipi kwa ufanyikazi? Na kufanya ibada kwenye Uislamu ni kwamba wewe uwe na nguzo, ukamilishe nguzo za Uislamu, nguzo za imani na nguzo za ihsan. Ihsan ni kufanya wema zaidi, lakini hakuna masala ya kuwa utafanya utaipotolea kabisa kwenye ibada peke yake, usifanye jambo lolote. Mwenyezi Mungu asema warahbania ibtadauha, ni kitu wamekizua wao. Ma katabnaha alaihim, hatukuandikia, hakuna kitu hiki. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum huwa ni arbaba min dunillah, huwa ni representative wa Mwenyezi Mungu. An Adi bin Hatim, imepokewa ataitu nabiy sallallahu alaihi wasallam, alimwendea Mtume asema wa fi unuqi, na katika shingo yangu kulikuwa na salibi min dhahab, ana msalaba wa dhahabu kwa jasilimu hapo. Fakala, Mtume akamwambia, ya Adi, itrah hadhara, itrah anka hadha alwathan, utupe huo msalaba wako. Wathan ni kile ambacho kwamba wewe wakiabudu, toa. Akamwambia, ya Rasulullah, hawa hawaabudu hii, innahum lam yakunu ya'budunahum walakinahum idha ahallu lahum shay'an istahallu. Innahum, hakika hao mapadhiri wakiwahalalisha kitu kwao huwa ni halali. Wa idha haramu alaihim shay'an haramuhu, wakiwaharimishia kitu wao kwao ni haramu. Kama basi hilo ndio nikwambia litupe.
Kwamba wao ndio deciding factor ya kitu kuwa halali kuwa haramu. Mtume au shekhe hawezi kumharimisha mtu kitu mpaka Mwenyezi Mungu akiharimishe, wala hawezi kuhalalisha kitu mpaka Mwenyezi Mungu akihalalishe. Hakuna mtu kutoa maoni yake akawa atasikizwa. Hawa ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Hawa ni watu ambao kwamba wataka sulta, ule ufalume, fungeni mato watu wapo kwenye maardhi zenu. Hakuna rubania katika Uislamu. Kwetu ni wama umiru illa liyabudullaha, wama umiru illa liyabudu ilahan wahidan, isipokuwa kumwabudu Mola alopwekeka. Wala usitafsiri mmoja kwamba Mungu ni mmoja, kwa sababu utaifahamu makosa. Utafahamu kwamba moja ina na nusu, no, moja ina na robo, moja kuna na sufuri, moja kuna na -1. Sikihisabu. Amepwekeka. La ilaha illa huwa, la ni nafyu, kisha wathibitisha illa huwa, isipokuwa ni yeye tu. Subhanahu, ametakata na mai. Kilma cha subhana ni kilma kwamba Mtume Mwenyezi Mungu amejitakasa. Binadamu hawezi kulifanya ile sifa ya binadamu ya kujua, si sifa ya Mungu ya kujua. Yeye subhana ametakasa na mawi kabisa, tanzihan, hakuna kama yeye. Ndio kwenye Qur'ani ukiona subhana mbele yake binadamu kitu kile hawezi kukifanya. Subhana alladhi khalaqa samawati wal ard. Binadamu gani alisema kwamba yeye ameumba mbingu na ardhi? Hata wale makafiri wakubwa wakwambia ni nature, si wao. Binadamu hawezi kufanya chochote. Subhana, ukiambiwa subhana wewe ni taajub, ni kwamba huwezi ukifanya kile kitu. Hata alipomwambia mtume kwenda Israi na Miraji, alisema vipi Mwenyezi Mungu? Subhana alladhi asra. Subhana, ametakata na mavi Mwenyezi Mungu, tanzihan an kulli naqsin. Si kwamba ni mtume aliyekwenda amejiendea, amepelekwa, na aliyempeleka ni huyo subhana. Siku zote ukiambiwa kitu amefanya fulani, utamwangalia mtu nguvu zake ni zipi. Nikikwambia mimi nimekwenda na umri huu ngenda nikapanda mlima Kilimanjaro, utajiuliza mara mbili tatu, huyu kupanda zitaraja za Mahuru za Mpatabu, atapandaje Kilimanjaro?
Tangiwa na shaka kwa sababu zile nguvu zangu. Lakini barobaro wa nguvu akikwambia amepanda Kilimanjaro utaona ni ajabu kwa sababu ile kuu alionayo. Au mtu atoke Nairobi akwambia bwana, naondoka Nairobi alfajiri nafika hapa saa 3. Unkuja kwa nini? Anakuja kwa tukutuku. Utafanya wasiwasi, Nairobi Mombasa saa 2 tena kwa tukutuku. Utatiwa shaka kwa kuwa nguvu ile tukutuku haiwezi kunino. Umwambia ninakuja na Concorde na ndege, utafanya wasiwasi kwa sababu ile ndege ndio ina nguvu za kuweza neno. Na Mwenyezi Mungu asema subhana, ni yeye, usiulize kitu, funga mashikio yako. Alladhi asra bi abdihi laylan, mimi ndo nimempeleka mja wangu kutoka Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa, tena lailan, si usiku mzima, ni sehemu ya usiku. Sasa mahaba Mwenyezi Mungu asema la ilaha illa huwa subhanahu, amekaa kando na yule ambaye kwamba amshirikisha Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ameziumba vitu, ameviumba vitu ambavyo kwamba vile vitu vamtii yeye tu. Ameumba ardhi, ameumba mbingu, ameumba jua. Jua ni lile lile, kila siku latoka sehemu fulani lenda sehemu fulani. Hakuna kupoteza ukasema leo kuna blackout, leo jua halikutoka. Vitu alivyoviumba Mwenyezi Mungu ameviumba zifuate amri yake, kutoka alivyoviumba mpaka ila akhiri saa. Binadamu ndio mwenye kutagua, ameambiwa usifanye, akaweza kutofanya. Amepewa khiari cha kufanya na kutofanya. Lakini vitu hakuna. Ar-Rahman allama al-Quran, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan. Ash-shamsu wal-qamaru bihusban, zenda kwa namna zake. Lile jua lazunguka mwaka mzima kwa patikana seasons. Wal-qamar pia zenda kwa siku 28 lazunguka ulimwengu, na ndani yake kuna wal-qamar, kuna manazil katika ule mwezi unapokwenda. Leo uko mahali kadhaa, manazili yake ni hini. Litaalamu adada sinina wal hisaba, na hazibadiliki. Wanajmu washajaru yasjudani, miti, nyota zote hizi zafuata amri ya Mwenyezi Mungu. Wasamaa rafaaha, Mwenyezi Mungu ameiinua. Ukiangalia wewe ile samaa, a antum ashaddu khalqan am samaa'u banaha, ni mwajiona ni viumbe ambao kwamba ni complicated, au angalia ni mbingu nilizoziumba. Rafaa samkaha, nikaiinua. Waghtasha lailaha wa akhraja duhaha, kisha nikaitoa na Ukaingia usiku, mara ukaona ni usiku, ukaiona mbingu zile zile huwa vingine usiku, na ikawa vingine ikaingia kutoka usiku katoka, na ule usiku ukitoka pia watoka kidogo kidogo, waingia kidogo kidogo. Walaili idha ashasa wasubhi idha tanaffas, subhi itoapo pumzi, oxygen yote iko kwenye atmosphere. Kisha Mwenyezi Mungu asema wa wadaa al-mizan, akaweka mizani. Kila kitu kina mizani yake. Alla tadghaw fil mizan, msiharibu mizani ya Mwenyezi Mungu. Watu wamekwenda kwenye maanga, wamekwenda kufanya mambo, imekuwa ma ozone layer sasa imekuwa na shida, imekuwa climatic change. Watu wenda mbio tuangalia namna gani ya kucontrol climatic change. Mumeziharibu wenyewe. Zitu zimeumbwa na Mwenyezi Mungu, nyinyi mtaka kuleta ufundi wenu. Siku hizi imekuwa jua likiwa kali huwa kali sana, ni kwa sababu ya makosa ya binadamu mwenyewe. Alla tadghaw fil mizan wa aqimul wazna bil qisti. Wewe wataka kwenda kunyesha mvua mahali hakuna mvua, watu kwa yale mawingu, kisha enda piga bomu yale mawingu, mara utokea zikakarbatika. Utia ufundi wako wewe binadamu, si kufanya yako. Yuriduna an yutfi'u nur Allah, hawa ambao kwamba hawako kwenye sera ya Mwenyezi Mungu, hawaoni ukubwa wa Mwenyezi Mungu, lengo lao ni yuriduna an yutfi'u nur Allah, ni kuizima ile nuru ya Mwenyezi Mungu, kuona kila kitu chenda kwa nature, mother nature. Atheism imeenea ulimwenguni siku hizi, ma-atheist wengi sana. Nini? Watu hawamjui Mwenyezi Mungu, watu hawakusoma tauhidi, watu hawakusoma hivi, hawamjui Mungu na hawezi kumjua Mungu ikiwa hawamtaki Mungu. Inna Allaha la yahdi alqawma alkafirin, hawaongozi makafiri mpaka yule kafiri awe ataka kuijua ile haki. Mwenyezi Mungu humuongoza mtu, lakini mpaka yule mtu naye awe ataka kuongozwa. Wala usimfanyie shaka Mungu. Kuna mmoja alikuwa haswali, jamaa wakamtiatia, akaingia msikitini akawa yaswali. Kila akiswali, kila akifanya mema, ikawa hayawani wake mbuzi mmoja mmoja wafa, ikabakia mmoja nacho ikawa hakiwezi. Akamwambia nitakupigia raka mbili na wewe umalizie bala zote. Sasa yeye anataka kumjaribu Mungu, Mungu atampiga yeye. Usimfanyie shaka Mungu, usimfanyie shaka. Ana inda dhanni abdi bi, mimi niko kwenye dhana ya mja wangu, ule atakavyo yeye ule mja wangu. Ukiwa na ithbati kamili ya kwamba Mungu atanipa, atakupa tu, lakini usimjaribu kwamba atanipa kweli. Ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu, na mimi niko na yeye.
Idha dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin min, mimi akinitaja basi na mimi nitamtaja mbele ya kongamano bora zaidi kushinda yeye. Mimi nitawaambia malaika wote, nitawaita, nitaambia yule ni mja wangu nampenda, fadhkuruni adhkurukum. Sasa watu ile imani ni kitu ambacho kwamba hakiwezi kukieleza kiko hivi, ni shay'un waqara fi qalbi, kila kitu ndani yake. Yuriduna an yutfi'u nurallahi biafwahihim, wataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu. Leo Uislamu is the fastest growing religion. Imamu na maamuma hawasikizani, lakini wenda mkasi, wenda mbio. Na Mwenyezi Mungu ashasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi tumekiteremsha hichi kitabu, wa inna lahu lahafidhun, na tutakihifadhi. Wale ambao kwamba wataka kufanya biashara na Waislamu, wenda wakafanya mambo, wakasoma mambo ya Kiislamu, wakawafanyia vitu Waislamu, wao wenyewe hawaamini mambo yale, wakatoa masajada, wakatoa matasbihi, wakatoa manini, masaa ya kuwa vini na nini nini, kupelekesha ule Uislamu mbele bila wao kujua. Si kwamba wao fanya ni dawa, wao fanya biashara. Waislamu vitu vyote hivyo ukisikia watengenezwa magadgets, kila aina magadgets, ma application, kila aina ma application. Wale wamefanya kwa sababu Waislamu wana senti, waweza kuwafanyia haya, tununue kwao. Lakini ni hifadhi Mwenyezi Mungu atakuiweka. Yuriduna an yutfi'u nurallahi biafwahihim. Leo Eastern Europe na Western Europe wamejaa Waislamu. Ilikuja kipindi hawa manasara msalaba wakaua Waislamu wengi sana, wakaingia Spain. Ni kitu ambacho kwamba kiliwaudhi sana wao. Spain ilipotukuliwa miaka 800 Waislamu wameketi pale, wakajiundaunda, wakaja wakawapiga Waislamu, wakawatoa Waislamu na kila mahali ukatolewa Uislamu, ambapo kwamba kuonesha zile chuki zao walizonazo, na mambo yamerudi vingine kwa kasi. Spain kuna site moja, msikiti mmoja, watia pesa kweli kweli, watu waenda kuangalia. Wana lile kuba kuna 360 pengo zile zaingia jua 24 hours. Hati ya ajabu iliyoko, mbali vitu vingine vingi. Waislamu umeenea kila mahali, mpaka China, mpaka Russia, Europe huko usiseme. Yuriduna an yutfi'u nurallahi biafwahihim, ni nuru ya Mwenyezi Mungu. Wa ya'ba Allah, Mwenyezi Mungu apendelea, illa an yutimma nurahu, illa aitimize ile nuru yake, walau kariha alkafiruna, wangetukia makafiri, lakini Nuru ya Mwenyezi Mungu itaenea. Huwa alladhi, yeye ndiye ambaye kwamba arsala rasulahu, alimtumiliza mtume yake, bilhuda, kwa uongofu, wa dini alhaqi, na dini ya haki, liyudhhirahu ala dini kulli, zikashinda dini zote. Sasa ambayo si dini pia huitwa dini, naam, huitwa dini, lakini si dini ya haki. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'bud, mwisho umbe lakum dinukum, lakum dinukum, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu, lakini dini yenu ni si ya haki. Ndio hapa akasema wa dini alhaqi liyudhhirahu ala dini kullihi, dini zote. Safari moja tulikuwa kwenye mkutano, mmoja akasema, bwana, sasa tutaka amani na Waislamu na nini, lakini nyinyi mwatuita makafiri. Kaambia, wewe mfahamu nini neno kafiri? Anaambia kafiri ni kutukana. Kaambia sikuwatukana. Kafiri si neno baya bwana. Neno baya vipi? Ikawa hawezi kulieleza maana kafiri, maana yake amekanusha. Kwani wewe umekubali? Wewe umekanusha kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa haki, ni mtume wa mwisho. Ikiwa umekubali basi hatuna vita, si kafiri tena wewe. Lakini ikiwa wewe huamini Muhammad, basi tutakuita kafiri. Ndio maana kafiri. Kafiri ni mtu kufita jambo, ukalifita sura sio vilivyo. Hata yule mkulima huitwa ajabal kufara nabatuhu, humwajibisha yule mkulima ile mimea yake akaitia kwenye mtanga, kisha papi ikatokeza. Aitwa kufara kwa sababu azika vile zile mbegu. Ukipata jua na mvua zikatepuza zikatoka, ndo ajabal kufara nabat. Nikamwambia hata wale wakulima sisi tuwaita alkufara, huwa kistaajabu kwa kuwa mbegu zimetoka kwenye ardhi. Kwa hivyo ikiwa nyinyi mwaona kwamba matukano hamutukani, mwambiwa kweli kwamba nyinyi hamjakubali Mtume Muhammad, lakini na nyinyi hamkubali Isa, na mpaka sisi tumkubali sana Isa. Kuna sura yaitwa Suratu Maryam. Hanionyesheni chapter moja yoyote kwenye Biblia kwamba kuna chapter ya Khadija. Sisi tuna Maryam. Ndani ya Maryam kuna kisa, kuna mtaja Maryam tena kwa sifa ambazo kwamba hakuna mtu mwingine yote atapata. Wataharaki wasafaki ala nisa'il alamin. Amesifiwa kweli kweli. Naambia, nikamwambia nyinyi mwamtukana Maryam. Naambia mwamtukana vipi? Anaambia katika Biblia nyinyi mwasema and thee went on to her, ili malaika Jibrili alikwenda akamparaga Maryam akazaa mtoto. Utasemaje and thee went on to her?
Malaika atamparaga mtu? Mmefanya hii Biblia kwa kuwa ni pornography. Huwezi kusema maneno haya. Sisi twasema fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawia. Angalia lugha tamu kwenye Qur'ani. Walau ittaba alhaqu ahwaahum, lakini ikiwa haki yafuata hawa zao, la fasadati samawati wal ard, zitafisidika mbingu na ardhi yake. Liyudhhirahu ala dini kulli walau karihal mushrikun. Imekuwa wenyewe kuna mambo sasa wamejilegislate, si kwamba wafuata Qur'ani fuata nini, lakini mambo hayakubaliki kimaisha. Divorce imekuwa sasa wafanya divorce, ukiwauliza kwamba bwana, haiwezekani watu kuketi pamoja, ikiwa hawasikizani hawezi kunino, ambapo kwamba kwenye Uislamu kabisa ni imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan, kwamba ni iko kuna namna huwezi tena kuweza kukaa na yule mwanamke, utamwacha. Sasa wao wamekuwa hufanya sasa, hakuna ati kuolewa kuoa for the worst, for better and for worst. Hakuna cha for better, kwani wewe ndio control destiny yako wewe? Ni Mungu. For better afanyao ni Mungu, for worse afanyao ni Mungu. Kwa hivyo liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Sasa Mwenyezi Mungu atuingia kwenye ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna kathiran min alahbari. Tutakoma hapa kwa sababu tunataka kuwaeleza nature yao ya missionary activity zao na vile walivyo. Mwenyezi Mungu ataka kuwavua nguo muwajue hawa watu aina gani, how do they survive. Kisha Mwenyezi Mungu ataka kueleza uko upande wa pili ambao kwamba na Waislamu ambao kwamba wafanya kinyume na Uislamu kwenye mali. Kwa hivyo itakuwa ni darasa nzima. Kesho inshallah tutaingia kwenye aya ya 24. Leo tumesoma aya 23, 22, sio 32 na 33, 34 kesho. Wallahu wa rasuluhu alam.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tukiendelea na kisa cha Badr, jana tulieleza sababu za vita kama hivi, tukaeleza kuhusu ndoto ya Atika Na pia tukaeleza vituko vya Dhamdham. Dhamdham alivyoingia Makka na kufanya vituko ili kuwashajiisha Makureishi watoke wende wakaunusuru msafara wao wa kibiashara. Lengo ilikuwa ni kushika ule msafara, lakini Abu Sufyan akatuma habari Makka ili watume jeshi waende wakaunusuru msafara kama ule. Na Dhamdham akaingia Makka akaonesha uhodari wake na vituko vyake vile na hamasa zake ili kuwahamasisha Makureishi watoke wao na mali yao waende wakaunusuru msafara. Msafara wenyewe tulisema ulikuwa ni takriban dinari 50,000 kwa hisabu za sasa, maybe around 3 billion kwa hisabu za juu, ama 650 million kwa hisabu ya chini. Kihakika Dhamdham alifanya kazi nzuri sana, kwa sababu aliwaamsha Makureshi na ikabidi sasa watu waingie katika bunge lao, Makureshi waingie katika bunge lao Darun Nadwa, ili wapange mikakati ya kwenda kuunusuru msafara kama huu. Wakakusanyana takriban jeshi la watu 1,300 kwa siku moja tu, kwa namna Dhamdham alivyoonyesha vile vituko. Jeshi ambalo halijawahi kukusanywa katika historia ya Makureshi, hakujawahi kuwa na jeshi kama hilo. Lakini kuna mambo ambayo yalifanyika na kuna baadhi ya watu hawakuwa tayari kwenda kwenye vita. Wa kwanza ni Abu Lahab, ammi yake Mtume Abu Lahab. Yeye wa kwanza alisema atakwenda Asim ibn Wail. Huyo Asim ibn Wail alikuwa yuadaiwa dinari 4,000 na Abu Lahab. Akamwambia, wewe dinari zangu utakwenda kupigana kule, utakuwa ushanilipa, utakuwa hatuna deni tena. Abu Lahab akajitoa mbele. Mwingine ni Utba ibn Rabia. Utba huyu pia alikuwa aona haina haja kwenda kupigana, sisi ndugu wa moja, Makureshi, watu wa moja, haina haja kwenda. Lakini sasa Abu Jahal akaenda kumfuata ndugu yake Shaiba, ambaye msikize ndugu yako asema maneno gani bwana, hataki kwenda vitani. Shaiba akamfuata ndugu yake akamwambia, tusipokwenda kupigana tutakuwa na izaya sisi, tutaishi milele katika khizaya. Manake kila mtu atatuambia hatukwenda vita ni hivi, hawa makhawafi hawa ni hivi, kwa hivyo lazima tuende vita. Utba akakubali shingo upande. Mtu mwingine ambaye hakutaka kwenda vitani ni Uqba ibn Mu'ayt. Huyu pia alikataa kwenda vitani. Abu Jahal lakini yuko pale, kamshajiisha, kamtia maneno ni hivi ni hivi, mpaka na yeye pia akakubali. Mwingine ambaye hakutaka vita pia ni Umayya ibn Khalaf. Umayya ibn Khalaf yeye alikuwa ni mtu tajiri, ana mali mingi, apenda lifestyle nzuri, kuvaa vizuri, vipando vizuri, watumwa nao kadhaa. Akasema haina haja kwenda vitani. Abu Jahal akaenda kumwambia Uqba, akamwambia bana, habari ziko hapa ni kwa Umayya ibn Khalaf hataki kwenda vitani pia. Uqba akangojea siku ya pili, jamaa wamekaa katika baraza pale, wamekaa kina Umayya katika starehe zao.
Akaenda kwa chetezo, akaenda na chetezo, akatia udi mzuri. Kisha udi wenyewe ulikuwa harufu za kike kike. Unajua hizi perfume hizi na udi kuna harufu zake. Utaona kuna perfume ya kiume kwa strong, perfume ya kike ina harufu yake. Sasa ule Ukba akachukua ule udi wa kike ule, akampelekea Umayya, akamwambia bwana, kuleta zawadi, jifukize. Ule Umayya ana mambo gani haya sasa, naitwa udi maskani, nimekaa na wenzangu na ikamharibu akili yake, ambaye nasikia utakwenda vita wewe na harusi, tumekuletea udi ujifukize. Kaingia ghera Umayya ibn Khalaf, kawa fujo, kaenda nyumbani kule na vishindo, kaambia mke wake, bana, kantafutie ngamia yule ambaye ana spidi nzuri. Mke wake akamwambia, kunani bwana, haina haja kwenda vita, tafuta mtu akurepresent huko kwenye vita. Ambaye la, lazima nende kwenye vita. Na hawa wote ni wale maswanadid wa Kikureishi, mabwana wa Kikureishi. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam hawa wote aliwatabiria kufa katika Badr, na wote wakakubali kwenda, ingawa walikuwa shingo upande, lakini wakakubali kwenda kwenye vita. Mwenyezi Mungu akwambia, liyuhlika man halaka an bayina, mwenye kuangamia ataangamia wazi. Na hawa mwenye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa ashawapatia bishara kuwa watakufa katika vita vya Badr. Makureshi sasa katika kujiandaa na washakubaliana wataka kutoka sasa, wakaenda kwenye Al-Kaaba pale, wakashika zile nguo, tambara cha Al-Kaaba pale kina Abu Jahal, wakatia dua pale, kaomba Mungu, wakasema Allahumma ansur a'la al-jundain wa akrama al-fi'atayn wa khaira al-qabilatayn. Ewe Mwenyezi Mungu, nusuru lile jeshi lilokuwa bora, wa akrama al-fi'atayn, kipoto ambacho ni kitukufu, wa khaira al-qabilatayn, na kabila lilokuwa ni bora. Abu Lahab huyo atia dua kwenye Al-Kaaba pale, omba Mungu kabla kutoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajibu, in tastaftahu faqad ja'akumul fath wa in tantahu fahuwa khairun lakum wa in ta'udu na'ud walan tughni ankum fi'atukum shay'an walau kathurat wa anna Allaha ma'al mu'minin. Mwenyezi Mungu akamjibia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuambia, kama ni mwatafuta hukumu na mwataka kunusuriwa, basi sisi tayari tushapitisha hukumu kuwa Waislamu ndio watakaonusuriwa na watakaoshinda. Wa in tantahu fa huwa khairun lakum, mkiachana na mambo haya ya kwenda kuwapiga Waislamu na kutukana na ukafiri, itakuwa ni bora kwenu nyinyi. Wa in taudu naud, lakini mkiregea na uovu wenu na ukafiri wenu, sisi pia tutarudi. Walan tughni ankum fi'atukum shay'an walau kathurat, na hii kundi chenu hili hata kama nyinyi ni wingi halitowafalia kitu chochote. Wa anna Allaha ma'al mu'minin, hakika Mwenyezi Mungu kwa pamoja na waumini. Hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alijibiwa, lakini huku Makureshi wana uhakika wa ushindi kwa namna walivyokuwa wamejiandaa. Sasa Makureshi watoka, wataka kutoka Makka, jeshi lishakuwa tayari, jeshi la watu 1300, farasi 100, silaha karibu 600, ngamia 500, ukabebwa na wanawake wenye kuimba, kainat wale wenye kuimba na kuwatumbuiza katika vita kama hivi, ukabebwa matembo. Lakini kabla kutoka, Ukaingia mtu ambaye ameshika panga na madamu. Nani huyu tena? Ambaye bana, mimi nimemuua yule mkubwa wa Banu Bakr. Katika kabila moja la Makureshi kuna Banu Bakri. Sasa huyu kijana amekwenda akamuua yule mkubwa wao. Zahma mpya tena. Makureshi wasema sisi hatuwezi kuondoka hapa. Tukiondoka Banu Bakri watakuja kulipiza kisasi. Kwa hivyo tubakieni. Jeshi sasa lishakuwa tayari, kushaanza zahma tena. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka jambo lipite, kutahamaki, Iblisi akawajilia Makureshi. Akawajilia kwa sura ya Suraka ibn Malik. Suraka alikuja kuslimu baadaye, na Suraka tulimweleza katika tukieleza kisa cha Sayyidina Abubakar kuhama kufanya hijra. Huyu Suraka alikuwa akimuandama Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka kumshika, na yeye akaahidiwa kupata kikuku cha mfalme wa Rum. Sasa huyu alikuwa hajaslimu na alikuwa ni mkubwa wa Banu Kinana, na Banu Kinana alikuwa ni kabila kubwa na mashujaa kabisa. Sasa Iblis akaja kwa sura za Suraka ibn Malik, akamwambia Makureshi, mna nini nyinyi? Akamwambia bana, hapa sisi hatuwezi kutoka tena, tukitoka tutavamiwa. Akamwambia msiwe na wasiwasi, mimi niko na nyinyi, mimi Suraka niko na nyinyi, kwa hivyo hakuna lolote litakalofanyika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamweleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, yule shaytani Iblisi alikuja akawapambia vile vita, akawaonesha nyinyi mko sawa, nyinyi mna nguvu. Kisha akawaambia la ghaliba lakumul yawm, nani atawashinda nyinyi? Mko watu 1300, muna silaha, muna hivi. Wa inni jarun lakum, tuko pamoja sisi. Makureshi walipoona vile, wakaanza sasa safari yao, wakatoka na gogi, wakatoka na kibri, kuwa wao ni washindi, wao watashinda vita kama hivi. Mwenyezi Mungu akamwambia, wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim bataran wa riaa an-nas, siwe kama wale waliotoka katika majumba yao hali ya kuwa wajiona kwa fakhri na kujionesha, wayasudduna an sabilillah, na wao wazuia watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wallahu bima ya'maluna muhit, hakika Mwenyezi Mungu ameyazunguka yote ambao wayafanyayo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye huku yuko na Waislamu waendelea kupanga mikakati yao, na huku Abu Sufyan ashamhepa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile njia aliyopitia amepita salama, msafara uko salama, Mtume hajaushika ule msafara. Akatuma mtu Maka kuambia kuwa sisi sasa tuko safe, tuko salama, msafara uko salama, haujavamiwa, haina haja ya nyinyi kutoka tena kuja. Utba ibn Rabia akaambia jamaa, mshasikia habari ya Abu Sufyan, haina haja, turudini zetu, turudini, haina haja ya vita. Lakini Abu Jahal anaambia haiwezekani, hata kama msafara uko salama, hata kama msafara hujavamiwa, lazima sisi tutoke tufike Badri, tukae pale siku tatu, tuteze ngoma, tulewe, tule nyama. Yani ni kuonesha watu ulimwengu mzima na bara Arabu kwa sisi Makureshi ndo superpower, sisi ndo wenye nguvu, hatuwezi kurudi Makka hivi hivi, lazima tutoke, Waarabu wote wajue Makureshi ndo superpower hapa, wasituchezee kabisa.
Jamaa wakakubali rai ya Abu Jahal, na Abu Jahal ndo alikuwa kiongozi wa Makureishi na alikuwa ni mtu mshupavu sana. Jamaa wakatoka, lakini Banu Zuhra wao wakasema la, sisi hatuendi kwenye vita, maadamu mali yetu yako sawa, ghanima yetu ama rasilimali yetu iko sawa, sisi hatuendi kwenye vita, sisi ilikuwa haja yetu ni mali yetu. Hawa wakarudi zao Maka kwa sababu ya ile message waliopata kutoka kwa Abu Sufyan. Kwa hivyo jeshi likapungua, likawa sasa ni watu takriban watu 1000. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam huku pande wa Uislamu sasa, wao wametoka kwenda kushika msafara, hawana habari ya kuwa Makureish wametoka kivita. Ikabidi sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akapata fununu, na kwa riwaya nyingine akapata ndoto, akaoneshwa kuwa utaingia kwenye vita. Akawauliza sasa masahaba, muonaje tukiingia kwenye vita? Ikawa sasa ni zahma upande wa Waislamu, kwa sababu walipotoka wao wametoka kwa sababu ya kushika msafara, hawakutoka kwa sababu ya vita, na wala hawana nguvu za vita, kwa sababu wametoka watu 300, hawana panga, hawana farasi, hawana ngamia. Masahaba wengine wakamquestion Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa washindana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye Rasulullah, sisi hatuwezi vita, idadi yetu ni ndogo, hatuna silaha, si tuona turudi bana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake, kama akhrajaka rabbuka min baytika bilhaqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, kama Mola wako alivyokutoa katika nyumba yako kwa haki, na hakika kuna kundi la waumini hawajalifurahikia hili jambo la vita, bado wana uzito. Yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana, washindana na wewe katika haki baada ya kuwa kushakuwa ni wazi. Kanama yusaquna ila almauti wa hum yanzurun, kama kwamba wasukumwa kwenye kifo ili na wao waona. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ikabidi sasa atoke ende akaangalie hawa Makureshi ama kuna habari gani huku nje. Akatoka yeye na Sayyidina Abubakar peke yao, wakaenda kwenye jangwa kule kwenda kutafuta habari na kuangalia kuna habari gani. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa shujaa, yeye ndo commander in chief, lakini yatembea peke yake. Ajua kuna watu waja, kuna jeshi laja, anaweza kupatikana na kitu chochote, lakini alikuwa hana habari ya hiyo. Akatoka akatembea kwenye jangwa la Badri kule, akakutana na bedui, akamuuliza kuna habari gani huku? Manake mabedui ndo watu wa area zile wa jangwani wenye kuchunga, kuangalia wanyama, na wao wana information nyingi, wapata habari nyingi kwa sababu watembea, wamwona huyu, wamsikia huyu. Yule bedui akamuuliza, nyinyi ni nani? Akamwambia Mtume akamwambia, tutakwambia sisi ni kina nani utakapotuambia kuna habari gani. Kuna habari gani za Makureish? Umesikia habari gani za watu wa Makka? Na una habari gani za watu wa Madina? Yule bedui akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa watu wa Makka wamejiandaa na sahihi washatoka takriban siku mbili, watakuja Badri, wakae hapa walewe, watinde. Na Muhammad je, habari zake? Yule bedui akamwambia Muhammad habari zake nasikia yuko maeneo haya haya, hayuko mbali na hapa, ana watu wake, ana grupu lake pia. Sasa yule bedui Akamuuliza Mtume, sasa niambie, na wewe ni nani? Akamwambia, nahnu minal ma, sisi tutokamana na maji. Yule bedui sasa akaanza kupiga mahesabu, maji gani haya? Maana kule Iraki pia kuna mji waitwa Ma, ni mji ule wa Iraki ama mvipi? Mtume hataka kusubiri tena, huyo akaenda zake. Amwata ule bedui ajiulize maswali yeye mwenyewe, ajijibu mwenyewe. Na tauria hii yaitwa tauria, yani ni kusema kitu kumaanisha kitu kingine. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema nahnu minal ma, ni kuwa sisi tumeumbwa na maji, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin. Kwa hivyo Mtume hakusema urongo, lakini hakuweza kumwambia yule bedui kwa mimi ni Muhammad na huyu ni Abubakar. Angeenda kueneza habari yule kwa bana Muhammad yuko pale, nimekutana naye yuko hivi na hivi. Kwa hivyo akajibiwa vile, kila mtu akashika ndia yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akaswali, ashajua kuwa hivi vita haviko mbali tena. Akaenda akaswali, akamwabudu Mwenyezi Mungu, akaleta dua. Na swala ya Mtume tuijue ilikuwa ni swala ndefu, swala mzuri, swala yenye makini, yenye khushu. Swali huku mara masahaba wakaja kushika watumwa wawili wa Makureshi. Watumwa wa Makureshi wamekuja kufanya ujasusi na nini, wakawashika. Wale masahaba wakaanza kuuliza maswali wale. Akamwambia nyinyi kina nani? Ambia sisi wa Makureshi. Mkuja kufanya nini? Bwana sisi tunkuja, tuko katika jeshi la Makureshi kuja kupambana na Muhammad. Wale masahaba wakaanza kuwatandika wale watumwa wawili, wakawapiga wakawapiga. Akamwambia nyinyi kina nani? Akamwambia bwana sisi tunkuja kusaidia ule msafara, sisi katika wale watu katika msafara. Wakawapiga tena, wakauliza tena, wakajibua vile vile. Mwanzo wakaambia sisi ni jeshi kutoka Makka tuja kupambana na Muhammad. Wakiulizwa mara pili wasema sisi ni msafara. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kuswali akawageukia maswahaba akamwambia, nyinyi hawa walipoambia ukweli muwapiga, na walipoambia urongo muwapiga. Yaani mara ya kwanza walipoambia kwa sisi tu katika jeshi tutakuja kupambana na Muhammad ndio ulikuwa ukweli, lakini wakaona ndio urongo wakawatandika. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawakusanya masahaba akawaambia, waonaje kuwa mukapata wale maswanid wakubwa Makureshi, swanadid wa Makureshi, mabwana wa Makureshi, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia zawadi watu kama wale. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pale Badri akaanza kuwaonesha Makureshi, hapa ataanguka Abu Jahal, hapa ataanguka Ukba, hapa ataanguka Umayya. Kauliza maswahaba, sasa hivi vita viko tayari, imma tutapata mateka, tutapata msafara, ama tutapambana na Makureshi. Rai yenu ni ipi? Sayyidina Abubakar ni Siddiq akainuka akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanya unalolitaka ya Rasulullah. Baada ya kusimama akamhimidi Mwenyezi Mungu, akamsalia Mtume, akamwambia ya Rasulullah, fanya unalolitaka, wewe tuamrishe tu, tupatie amri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsifu Abubakar, akakaa, akauliza tena, tufanye nini jamaa? Nishaurini, nataka ushauri wenu. Kainuka Sayyidina Umar akamwambia Rasulullah, amri ni yako, fanya unalolitaka. Mtume bado, nishaurini jamani, mpateni ushauri. Kainuka Miqdad akasema sasa, yeye akatia pondo zaidi, akasema ya Rasulullah, sisi tumekuamini ni hivi ni hivi, na sisi hatutokuambia kama Musa, kama Mayahudi walivyomwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun, nenda ukapigane na Mola wako, sisi tuko hapa tukusubiri.
Sisi tutakwambia idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma, sisi tutakwenda pamoja na wewe tukapigana, hatutokwambia kama walivyokuambia Mayahudi. Sasa Mikdad akaona yeye ndo ametoa ushauri mzuri yani. Mtume sallallahu alaihi wasallam bado ameinamisha kichwa chini, awaambia tena masahaba, nishaurini, nipateni ushauri. Hao wote watatu walikuwa ni watu wa Makka, walikuwa ni muhajirun. Saidina Abubakar, Saidina Umar, Mikdad, hao wote ni muhajirun. Akainuka Saad ibn Muadh. Saad ibn Muadh alikuwa ni Ansari na alikuwa ni kijana ambaye yuheshimika na ni kiongozi wao. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ni kama kwamba watukusudia sisi, watutaka sisi maansar tukushauri. Mtume akamwambia naam. Saad akaanza kusema, ya Rasulullah, sisi tumekunusuru, sisi tumekutwii, sisi utakapotuamrisha ndio tutakavyofanya, tutakutwii kwa namna yoyote. Kwa sababu Mtume kutaka maansar wamshauri na walikubali hili jambo ni kwa sababu walikuwa na mkataba wao kuwa Mtume atakapokuwa amekwenda Madina watamnusuru. Hawakusaini mkataba kuwa watakwenda vita. Ni kwa Mtume akija Madina, watu wakitaka kuja kumdhuru, sisi tutasimama na yeye. Lakini mkataba si kwa sisi tutoke Madina tuende kupambana na watu. Sasa Mtume alikuwa ataka uthibitisho wao maanswar katika hili jambo ambalo hatukulisain, haliko katika mkataba, tuko pamoja. Maanswar, Saad ibn Muadh akamwambia Mtume, ya Rasulullah, sisi tutakutui kwa amri yoyote ile utakayotuambia. Mtume akafurahi sana, uso wake ukakunduka, akafurahi. Saad bin Muadh akamwambia, famdhi ala barakatillah, haya ya Rasulullah, twende tukapambane kwa baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mambo yako tayari, huku Makureshi washatoka waelekea Badri, na huku Mtume sallallahu alaihi wasallam ashapata nguvu kutokamana na masahaba kumuunga mkono kwa sisi tuko na wewe ya Rasulullah katika hivi vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kupanga jeshi sasa. Akasema, bwana, kikundi cha kwanza hiki kitakuwa upande wa kulia na Saidina Ali ndo atakuwa komanda, Saidina Ali ibn Abi Talib. Akaweka kikundi cha pili upande wa kushoto, akasema hichi Saad ibn Muadh atakuwa upande wao, atakuwa ndo komanda wao. Pote hili la Saidina Ali wanajeshi ilikuwa ni Muhajirin. Pote hili la Saad ibn Muadh wanajeshi wake au masahaba ilikuwa ni Ansar. Kwa nini iwe hivi? Ni kwa sababu hawa watu kila mtu ana mila zake, kila mtu ana mtu ambaye yamuamini. Hawa Muhajirin ni mwaka wa pili huu kuanzia hijra. Kwa hivyo ile culture bado haijaingiliana full. Sasa huku Muhajirin Saidina Ali washamzoea, wamjua Saidina Ali, wajua nini culture za Kimaka, wajua namna watadil vipi. Na huku Saad bin Muadh, Maanswar wamsikiza Saad, wamkubali Saad. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya siasa katika kulipanga lile jeshi. Kisha bendera akampatia Mus'ab ibn Umair. Huyu ndo alikuwa mwenye kushika bendera, yeye ndo alikuwa katikati na alikuwa na grupu lake, ndo mwenye kushika bendera. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akafika Badri tarehe 16 Ramadhani. Akafika pale akakaa mahali akajenga hema lake. Habab ibn al-Mundhir akamuuliza, ya Rasulullah, hapa ulipokaa wewe ni wahi umeteremshiwa, ni amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ama ni fikra yako na ni strategy yako? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hii ni wazo langu na ni fikra langu. Habab akamwambia, Rasulullah, hapa si mahali pazuri, sisi tusonge mbele, mbele ya visima tuvipite, tuwe katikati pale, visima viwe nyuma yetu.
Pale ndio utakuwa mahali pazuri, kwa sababu sisi tutakuwa ni mbele, tuko mbele, visima viko nyuma, Makureishi hawawezi kwenda kuvifikia visima. Lakini lau tukiwa huku nyuma ya visima, Makureishi waweza kuja kwenye visima, na katika vita hakuna kitu ambacho ni muhimu kama maji. Sasa Habab akatoa rai kama hiyo, na Mtume sallallahu alaihi wa sallam akaikubali ile rai, akalisongeza jeshi mpaka mbele katikati ya uwanda hivi, visima vikao upande wa nyuma. Sa'd bin Muadh akasema, ya Rasulullah, tukujenge na hema sasa mahali juu hivi. Kajengewa hema lake, sasa hii kuitwa Masjid Arish, kumejengwa msikiti pale Masjid Arish. Mtume alijengewa hema lake pale, akawa yuko ndani pale, yaomba, yaleta dua, kaswali usiku kucha, kaomba, hakulala kabisa, hakulala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kawa yaswali kucha. Na siku ya pili ndio siku ya vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma in tuhlik hadhihi al-isaba falan tu'bada ala al-ardh. Ya Rabbi, hichi kipote ukikiangamiza basi hutoabudiwa tena. Akikusudia maswahaba wakiangamizwa basi ni maana kwa Uislamu ushakwisha. Hawa ndo Waislamu wa kwanza, hawa ndo watu walikubali risala yangu ya kwanza. Kwa hivyo hawa wakiangamizwa ujue Uislamu kwisha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akakaa kwenye hema kama lile, akileta dua, akiswali, na huku maswahaba wako nje wangojea amri ya Mwenyezi Mungu, wangojea amri kutoka kwa Mtume, waangalie itakuwaje siku ya pili yake. Mara wakitahamaki wote wamelala. Mwenyezi Mungu aliwateremshia usingizi wote, 444 wakalala. Saidina Ali asema, katika Badri sikumbuki mtu aliyokuwa yuko macho isipokuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, sote tulilala. Yani wewe ingia vita siku ya pili, lakini wapata usingizi ule bwana harusi. Said asema kuna usingizi wa bwana harusi, kama hujui hujakuwa bwana harusi. Sasa masahaba wakalala wote, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawateremshia na mvua tu. Mwenyezi Mungu akasema, idh yughashikumun nuasa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bih wa yudhhiba ankum rijza ash-shaytan wa liyurbita ala qulubikum wa yuthabbit bihi al-aqdam. Yani Mwenyezi Mungu aliwateremshia usingizi ili mupate ile peace of mind. Usingizi waburudisha mwili, ufanye ule mwili upate nguvu, upumzike, re-energize. Kisha Mwenyezi Mungu akawateremshia na maji kutoka mbinguni, liyutahhirakum bihi, ili mujitwahirishe, muoge, mutoe janaba, mutoe kama muna uchafu katika mili yenu. Wayudhhiba ankum rijza shaitan, na pia zile tatuzi za shetani, uchafu wa shetani Mwenyezi Mungu auondoe kupitia mvua kama hiyo. Waliyarbitu ala qulubikum, Mwenyezi Mungu azitulize, azipe nguvu nyoyo zenu. Wayuthabbit bihi alaqdam, na nyayo zenu azipate thabati. Mwenyezi Mungu katika hii aya aliwapatia masahaba mambo manne kupitia hii mvua: kujitwahirisha, kuondoa uchafu wa sheitani, kuzipatia nguvu nyoyo zao na kuzipatia thabati nyayo zao. Masahaba wakalala, wakapata na mvua, wakapata umakinifu. Sasa tarehe 17 ndio siku ya Badri, ndio siku ya vita kwa pambuzukiwa. Inshallah kesho tutaangalia namna vita vilivyoanza, vita vya Badri inshallah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
معاشر الحاضرين، kuna swali hapa.
Niulize swali juu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mitukufu mingine, kwamba Mwenyezi Mungu hakufanya Ramadhani, hakuita Ramadhani ashhurul hurum, lakini miezi mingine, miezi mitatu imefuatana na mmoja huko kando zaitwa miezi mitakatifu. Sasa huyu mwenye swali asema, je, miezi ile mitakatifu ni bora kushinda Ramadhani? Hapa yataka ifahamike hizi kwamba ashhurul hurum ni miezi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amefanya ni mitakatifu, akaisema katika surati Tauba, tutakuja inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah, idadi ya miezi Mwenyezi Mungu asema miezi ni 12 katika kitabu chake alipopanga Mwenyezi Mungu. Arba'atun minhum, miezi minne katika hiyo ndio hurum. Fala tadhlimu, basi msidhulumu. Sasa hapa kuna ila ilikuwa katika jahilia, watu wapigana mwaka mzima, wakaambiwa katika miezi hii minne, hii ni miezi mitakatifu, msipigane. Si kwamba ati miezi ile minne kwamba imeitwa mitakatifu ni bora kushinda Ramadhani. Ramadhani utakatifu wake ni mkubwa sana, tosha kwamba kuna katika Ramadhani kuna Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ni kama mtu kufanya ibada ya usiku mmoja, pengine saa moja au ni nusu saa au ni robo saa au ni ladha. Ukiipata wewe umeipata kama ulofanya ibada miaka 83. Katika Ashhurul Hurum hakuna hayo. Katika funga ya Ramadhani huwezi lau ala Ramadhani wewe, Mtume sema hailipiki saumu ile, uzito wake ni mkubwa sana, mpaka Mwenyezi Mungu akasema asaumu li wa ana ajzi bi, saumu ni yangu mimi na mimi nitailipa. Kisha Mwenyezi Mungu asema Ramadhani, man adda khaslatan min alkhairi kaman adda faridha, mwenye kufanya khairi yoyote kama alofanya faradhi malamtana, na mwenye kufanya faradhi Ramadhani kaman adda 70 faridha, kama alofanya faradhi 70. Adhuhuri ya Ramadhani ni 70 za malamtana. Kisha Ramadhani kila siku watu huri wakati wa kufungua mwadhini pale na moto. Katika Ramadhani kuna kumi la rehma ambayo lishalipita, kuna kumi la maghfira, watu waghufiriwa dhambi zao tu. Kisha kuna kumi la itqu minan nari, la kuwatoa huri na moto. Huzipati hizi katika Ashhurul Hurum. Ashhurul Hurum ni takatifu, na katika Ashhurul Hurum kuna siku 10 ambazo kwamba ni kubwa sana, walfajri wa layalin ashri washafi walwatr wallayli idha yasr.
Ni kitu, ni siku 10 zile zina mazia kubwa sana, lakini huwezi kufananisha Arbaatu Hurum na Ramadhani. Ramadhani hakuna. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume asema Ramadhanu shahrullah, huu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Shahru alladhi shahru, kisha tena imeitwa kwa jina shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda. Kwa hivyo Ramadhani ni kitu kikubwa sana, huwezi kukifananisha na kitu chochote. Nafikiri alioniuliza amefahamu. Sijui kuna swali lingine?
Swali kuhusu hii mambo kusoma Qur'an kwa mobile, swali faradhi, swali faradhi ile una shika mobile.
Auliza swali kwamba je, kusoma Qur'ani kwa mobile, wewe hukuhifadhi na yeye pengine atakuswalisha, ukatukua Qur'ani ukasoma kwa mobile, swala za faradhi, swala za suna, swala ni swala. Kusoma Qur'ani kwa namna yoyote hakuna kitu ambacho kwamba utaambiwa ufai, labda usisome chooni peke yake, lakini ukiwa kwenye hali ya tahara, una udhu wako, na pia vile vile kwa mwanamke hana hedhi, hana nifasi, asome Qur'ani kwa namna yote ibara. Na mwenye kusoma, saa nyingine wataka kusoma wewe kwa sababu hukuhifadhi, waweza bora kitu kimoja, utunge haraka. Kutunga haraka ni kitu muhimu, isiwe ile simu itakufanya wewe uwe saa zote ni wapeleka mikono kama wafanya chatting. Haraka zako katika mkono iwe ni kidogo kuliko ukiwa haraka nyingi, kwa sababu haraka zikiwa tatu kwenye swala huvunda swala. Na saa nyingine watu baada ya haraka tatu fanya haraka 300, iwe wewe mara atakuizima, mara atakuifanya hivi, mara atakuifanya hivi. Yataka mtu aitunge na ile haraka. Taban, ikiwa wewe ni mtu ambao ni muhimu, ni mjuzi wa kutumia zile mobile, utajua namna moja namna kuweza kuicontrol. Hatu utamwona mtu aswali india mobile papo, utamwona papo takhabari, mara usikia papo ile simu ameizima, ajua hata kuipelekea mkono kwenye suruali na nini, ila sisi itakuwa hehe tena vijana wazijulia zile simu, waweza kujua batani hii iko wapi, batani hii iko wapi. Pengine huwa hawawezi, ikilia tena hiyo huwa balaa tena, huwa mtihani, mara hukoenda huko utamwona ateza dansa kwenye swala nini, simu imelia, hajui namna ya kuizima. Lakini ikiwa uzijulia haitovunda swala yako, hakuna la basi. Naam,
Hizi koo za Banu Kinana, Quraysh na Nuh hawa ziko tena au zilimalizika?
kabila ziko kwa sababu Mwenyezi Mungu ameziunga, amesema Ya ayuha nasu inna khalaqnakum min dhakarin waja'alnakum shu'uban wa qabailan litaarafu. Ikiwa kabila kuweko itakuweko, ni watu kuzijua na kutozijua tu, lakini kuweko ni kitu kiko. Maadamu wamezalikana, wajulikana, watu wamekwenda hapa wakenda hapa. Kuna watu ni mahodari wa zile mbari kuzijua. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arsh. La ilaha illa Allah rabbul ardi rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati rabbul ardi rabbul.
Tuunganishe na Fatih Maka kabisa.
Ha?
Tuunganishe na Fatih Maka baada ya sherehe.
Kabisa? Eh?